Ya Kairuki TV hapo. Naitwa Kalanga Makombe. Leo hii bwana niko Swahilini, tunabonga 1 2 3 kuhusu swala la michezo bwana, bondia. Niko na wadau tunabonga mastori. Sogea kama lemani tuone maajabu. Ya bwana Ali, vipi mwanangu?
Bwana fresh kama kawaida.
Kama kawa. Bwana, kwa jina lako najua unaitwa Ally Kiwembela. Leo ndo siku yako ya mwisho kupanda stejini. Vipi na kesho ni una ulingoni unapanda. Vipi, unaambiaje mashabiki?
Mimi nimejiandaa vizuri, mashabiki zangu wote wameona. Hatuna kazi mbovu.
Una kazi kwako?
Labda niwatoe wasiwasi kuhusu jambo la kesho. Naamini kwamba kafanya mazoezi ya kumaliza raundi, sio mazoezi ya kunipiga mimi. Kazi kazi.
Sasa vipi na mpinzani wako? Ni anaonekana uko ni balaa. Na mwenyewe jinsi ulivyopanda stejini mambo ni hatari. Amekutunishia msuli. Vipi yani kuhusu na mashabiki wako? Maana mashabiki wako wameona, wanataka sasa wajue ni siku ya kesho tarehe 19.
Ukweli mechi ngumu, jamaa mzoefu, lakini nimejiandaa vizuri, nipo na mashabiki zangu, unaweza hata ukawahoji wao wenyewe wakakwambia kitu.
Au sio?
Yes.
Bwana huyu ndo anaitwa Ally Kiwembela, hana mbambamba, anakuambia kabisa kesho tarehe 19 atawasha moto. Bwana sijamaliza, kameramani Jackie sogea, niko na kiongozi. Kiongozi wetu sogea hapa tuone. Niko na kiongozi huyu bwana ndio mwenye mabalaa yote bwana kwenye swala la kesho. Kwa tunaongea nayo ili tujue. Bwana ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Osman Ngozi.
Osman Ngozi. Ndugu yako bondia wako anakuambia kabisa kesho anaua mtu, anachinja. Vipi umejipangaje?
Kwa kazi zangu mimi 100% mechi tunashinda.
Mnashinda. Huo ujasiri mpaka mnasema mnashinda ni nini nyuma panzia yani?
Kikubwa kwanza mazoezi.
Mazoezi.
Na jitihada zetu si wenyewe binafsi.
Yeah. Kwa hiyo uhakika mnashinda.
Tunashinda 100%.
Bwana huyu ndio kiongozi wetu Asmani hapa anakuambia yeye ushindi ni lazima, tunashinda, tunaua. Bwana sijamaliza bado. Niko na mashabiki tele wamejaa. Sogea. Oh, niko na Shabani bwana. Bwana Shabani, kwa majina yako kwanza unaitwa nani ili wapate kujua bwana?
4-5 kwanza kwa heshima hapa. Naitwa Shabani, sawa? Bondia yetu kama hivi tumetoka kupima hapo. Mapambano ndo kama hivyo kesho. Sawa? Kwa hiyo jana nataka tuwahi kesho mapema mapema tutoke naye.
Ya, na umeona leo siku ya kupima bondi yako alivyopanda na kesho tarehe 19 anapanda ulingoni. Unamwambiaje huu mpinzani wako atakayekuja kupambana na Kai na
Bondia tumemuona huyu hawezi kumaliza raundi. Yaani hawezi kabisa, nakuhakikishia.
amalizi raundi kweli?
Yaani nakwambiaje? Yaani yule lazima akae.
We bwana, huyu anaitwa Shabani, anamuita Shabani nani vile?
Kweli. AKA Chino Wanaman.
Huyu ni Shabani aka Chino Wanaman, anakuambia kesho we mpinzani tunakuja tunakuua tunakuchinja mbali. Bado sijamaliza, leo nipo hapa hapa. Leo nipo kwenye utawala, bado sijamaliza. Bwana niko na mkubwa hapa.
Kama kawaida.
Bwana kwa majina yako unaitwa nani wapate kujua bwana?
Naitwa Nyani Mzee.
Oh, bwana huyu anaitwa Nyani Mzee. Ya, safi sana.
Yaani hapa nakwambiaje, tumetoka kupima. Yaani kama ulivyoona pale bondia yetu kesho unapanda juu, yule mzee amalizi raundi. Yaani tunaishi naye mapema tu yani.
Na vipi maana kwa tetesi taarifa za sasa hivi ninavyosikia kwamba huyu jamaa ni hatari. Mmejipanga vipi nyinyi kwenye pambano la kesho?
Yaani umesikia? Kwa jinsi tulivyomuona yule bondia amalizi raundi wa kwetu ule.
Mnachinja.
Si kesho naenda kuchukua mwali wetu tunarudi naye milenia.
Oh.
Kwa hiyo.
Bwana huyu ni Nyani Mzee anakuambia yeye kesho we mpinzani unayekuja unachinjwa huku. Bado sijamaliza, niko na Chonchi hapa. Chonchi vipi mwana?
Kama kawaida mjombangu.
Unaonaje kwenye unyama wa kesho kuanzia leo mpaka kesho?
Mjombangu kwenye unyama huu mjombangu. Oa, umeona pe beach boy yule? Ajiangalie mjombangu. Anza kaa hata meno matatu ninavyokuambia, asiweze kaa nayo.
Unasema ni ya kweli hayo? Maana ule ni mpinzani anaonekana ni hatari.
Mjombangu, oa mjombangu mimi nakwambia apindue raundi.
Oh, huyu ni Chonchi anakuambia hapindui raundi. Hapindui raundi. Bado tuko na madogo bado wanasapoti. Yaani wanasapoti ngumi bwana. Bwana mdogo wangu unaitwa nani wapate kujua mashabiki wanayekutazama hapa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Asmani.
Asmani. Unaambiaje kesho mpinzani wako anayepambana na Ally Kiwembela, unaonaje atakufa au la?
Safi.
Anachinjwa eh? Atapigwa ngumi. Bwana huyu ni mtoto wetu, anakwambia kabisa kesho wewe Ally Kiwembela atamchinja mtu. Ya, mimi ni hapa Kalanga Makombe, leo hii niko na wadau hapo tunabonga story moja tatu kwenye swala la ngumi. Ya, nyuma kameramani hapa Jackie.